Watu wangapi walisilimu kabla ya Saidna Umar?
39, na yeye alikuwa Muislamu wa 40.
Nani alitangulia kusilimu katika familia ya Saidna Umar?
Dada yake Fatima.
Aya gani aliposikiliza Hazrat Umar alisilimu?
Sura Twaha aya 10 za mwanzo.
Faruk maana yake nini?
Pambanuaji.
Na kusamehe, lakini umefanya kosa. Kosa gani? Jawab. Kofia. Umejibu vizuri, kofia umesahau.
Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Taja jina la sahaba aliposilimu akaleta mali yake yote.
Saidina Abubakar radhiallahu anhu.
Mali ya Saidna Abubakar radhiallahu anhu ilikuwa kiasi gani wakati aliposilimu?
40 dirhamu.
Mwaka wa 9 Hijiria Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza kuchangia mali kwa ajili ya mahitaji ya dini. Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alileta nini?
Alileta mali zake zote.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alikuwa na umri wa miaka mingapi alipochaguliwa kuwa Khalifa Rashid?
Miaka 58. Miaka 58.
Hazrat Abubakar alifariki lini?
Tarehe 21 Jamadi Udhan 13 Hijiria.
Vizuri sana. Hazrat Bilal radhiallahu ta'ala anhu alikuwa mtumwa wa Umayya bin Khalaf aliyekuwa anamwadhibu sana kwa sababu ya kusilimu. Nani aliyempatia uhuru kutoka kwake?
Saidina Abubakar.
Mwaka gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimteua Abubakar kuwa Imamul Hujjaj, kiongozi waliokuja kuhiji?
Mwaka wa 9 Hijiria.
Hijria. Ni muda gani Hazrat Abubakar alikuwa khalifa?
Miaka 2 na miezi 3 na siku 9.
Nani aliswalisha sala ya jeneza ya Hazrat Abubakar?
Hadhrati Umar Faruk
Hazrat Umar radhiallahu anhu alipofariki alikuwa ana umri gani?
alikuwa na miaka 65.
Hazrat Umar Faruk radhiallahu anhu alizaliwa lini?
Mwaka wa 40 kabla ya Hijiria
Hazrat Umar Faruk alizaliwa wapi?
katika mji wa Maka.
Taja jina la baba yake Hazrat Umar Faruk.
Khattab bin Nufaili.
Taja kunia ya Hazrat Umar.
Abu Hafs.
Hazrat Umar alijiunga na Uislamu mwaka gani?
Mwaka wa 7 na Bawia.
Watu wangapi walisilimu kabla ya Saidna Umar?
39, na yeye alikuwa Muislamu wa 40.
Nani alitangulia kusilimu katika familia ya Saidna Umar?
Dada yake Fatima.
Aya gani aliposikiliza Hazrat Umar alisilimu?
Sura Twaha aya 10 za mwanzo.
Faruk maana yake nini?
Pambanuaji.
Na kusamehe, lakini umefanya kosa. Kosa gani? Jawab. Kofia. Umejibu vizuri, kofia umesahau.
Katangaza Rahamani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini, Qur'ani ndiyo mama. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali na elimu kila fani za viwango mbalimbali, na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi mambo ya kitaalamu. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Ninamaliza kunena, ninawaga kwa heri. Tuombe kwa Subhana atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.